Kwa majina ninaitwa Ana Jela Masanga, katibu wa tawi la Bezi na pia ni mhanga wa hili tatizo. Hili tatizo ilikuwa ni mida ya saa 8 na dakika 14 mchana, ndipo tukaona moshi ukiwa unavuka kutoka kwenye nyumba moja ambayo ni gesti ya Kileo. Moshi ule ulikuwa ni moshi mzito kiasi kwamba ukatutisha kwamba ni kitu gani. Basi ndipo watu wakaanza kukimbia na kwenda kuangalia lile tukio, ikaonekana kwamba ni moto ambao umelipuka kwenye nyumba ya kulala wageni ya Kileo. Basi tukaanza kutoa vitu, watu tunatoa vitu, lakini ndani ya kuwa tunatoa vitu, vile vitu vingine watu sasa wanachukua wanaenda navyo, vikawa vinapotea. Na pia wengine sasa wakawa na kazi ile ya kumwagia maji kwa ajili ya kuzima moto na kumwagia mchanga. Kwa hiyo kuna watu wengi waliopoteza vyombo vyao, wamepoteza mali yao kwa ajili ya tatizo hili.
Ndugu zangu, yanayoongelewa na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu yamenisikitisha kweli kweli. Sisi kazi yetu ni kuokoa wale watu waliopata majanga, lakini si vyema sisi ndio tukawa tena wa kupoteza vile vitu. Mimi niwape pole sana ndugu zangu wote tuliokutwa na matatizo haya. Matatizo ni ya kila mtu, kwa sababu kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mungu. Ndugu zangu, mimi si mwongeaji sana kwa muda huu, kwa sababu nasikitika sana kuona watu zaidi ya watu 50 vitu vyao vimeungua na moto, vitu vingi sana vimepotea.
Jambo la pili, Mheshimiwa mbunge anao ujumbe. Tunatambua ya kwamba majanga yanapokuja yanakuja pasipokuwa na hodi, pasipokuwa na maandalizi, lakini pia yanakuja kwa wakati ambao watu wote unakuta hatujajiandaa. Nitumie nafasi hii sasa kutoa wito. Tunajua haya majanga yalivyokuja, wapo watu wenzetu wamepoteza vitu mbalimbali, lakini pia kulingana na taarifa tulizozipata hapa kwa haraka haraka mpaka sasa ni takribani kaya zilizopungua 50 kwa takwimu ya sasa hivi ya haraka haraka, na zoezi la uratibu bado linaendelea. Nitumie nafasi hii kutoa wito. Tunajua kama nilivyosema hapo awali kwamba majanga yanapojitokeza yanakuja pasipokuwa na hodi, lakini pia imekuwepo tabia na kasumba ambayo sio salama. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amezungumza vyema. Wakati wengine wakilia na majonzi wamepoteza mali zao, lakini pia wakati wengine wakihuzunika wameweza kupoteza mitaji, wengine wameweza kutumia nafasi hii kama fursa ya wao kwenda kujinufaisha. Najua aidha unaweza kuwa ulifanya kwa moyo mwema tu kwa kuhamisha kile ulichokichukua kwenda kuweka sehemu nyingine, na ukirudisha sio dhambi.
Ni kweli ulitokea bila madhara kwa binadamu hakuna. Mimi naenda kwenye kikao sasa hivi, ila kuna mtu ameenda kule kule Bezi ambao ni DFO Ilemela, bado yuko kule hajarudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani ili pate kwa kina kisharudi, atarudi leo.
Ndio.
Kesho tukiwasiliana tutakuwa na taarifa nzuri. Lakini taarifa awali ni kweli ni nyumba nadhani kama tatu hivi. Najua wale wanajengea mbao na mabanzi yale matirio yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini kujua source na nini hawajaniambia, ila hapakuwa na madhara kwa binadamu.
Umesema ni nyumba tatu, sio 50 kama ambavyo imeelezwa hapo awali.
Hapana.
Ni nyumba tatu.
Sasa sijajua nyumba kwa mtindo gani, labda inawezekana yale mabanzi kila chumba anahesabu, sijui.
Ndio.
Lakini taarifa tuliyopata ni tatu, labda wanahesabu vyumba vyumba au partition au nini. Lakini kwa usahihi ambaye yuko kwenye eneo la tukio akirudi na anakuja na takwimu zilizokamilika.
Ndio.